Hivi kweli Katunzi hapa akikamatwa si anapelekwa jela kabisa, aenda kuozea jela? Sasa akipelekwa Katunzi, nani atakayenisaidia mimi kupanda ndege? Na mimi sijawahi kupanda ndege, nataka niende Kenya. Hapana. Kwanza hata mimi nishaanza kumpenda jamani. Katunzi ana maneno mazuri. Ile siku alinikosha moyo wangu jamani. Acha kufanya, ngoja nimtafute. Hapana, yaani akienda tule jela, mimi siwezi kupanda tena ndege. Hii ni fursa, hii ni fursa jamani. Haitaki sasa nilalie mlango wazi.
Bwana Nshomile, mimi nimekuita hapa kwa sababu wewe saizi ndo ndugu yangu ambaye unaweza ukanisaidia kwa kila jambo. Kwanza inabidi uamini kwamba mimi ni kakako kabisa. Mimi ni kakako, ni ndugu kabisa saizi. Achana mambo ya urafiki tena. Yaani tuseme kwamba tuashumu mimi na wewe saizi ni familia moja, manake kama unavyojua hapa karibia kila mtu ametukimbia, tumebaki wenyewe tu sisi wawili. Sasa nilikuwa nahitaji ufanye jambo moja la msingi sana na naomba unisaidie kama ulivyonisaidia hapo awali. Nilihitaji namba ya Sofia. Nahitaji namba ya Sofia, lakini pia unisaidie kuona kwamba saa ngapi anaweza kuwepo nyumbani pale na asiwepo mtu yoyote yule, niende nikamuone. Unajua sijakubali kabisa kumwacha Sofia. Sijakubali kabisa na siwezi kukubali hata kama ni wewe huwezi ukakubali kumwacha mwanamke anayekupenda na mwanamke unayempenda kiasi kile. Kwa hiyo nikishapata namba yake, najua saizi ana namba mpya, hana ile namba ya zamani, kwa sababu hata namba ya zamani niliifuta na ilikuwa sitaji hata kuiona kwenye simu yangu. Huo ndio ujinga niliofanya, lakini naamini sidhani kama atakuwa na namba ya zamani tena. Kitu kingine nilivyomwomba mama mkwe wangu ambaye ni mamake Sofia, alikataa, alisema hana mamlaka hayo ya kunipa namba ya simu ya mwanaye ambaye ameshaolewa tayari. Nilimbembeleza sana yule mama, lakini hakukubali. Japo yule mama alinifanyia ungwana wa kila aina, lakini kwenye namba aligoma kabisa. Kwa hiyo sasa naomba unisaidie kitu kimoja, nisaidie kitu kimoja. Nahitaji nipate namba ya Sofia, nimpigie. Nikishampigia basi yeye ndo aniambia ana kwa ana kwamba kweli hanipendi, lakini najua ataniambia ananipenda, ila basi tu labda kwa sababu aliolewa wakati mwingine, labda kwa sababu ya mambo fulani ya kifamilia. Kwa hiyo nisaidie kweli nipate namba brother. Brother nisaidie sana. Nenda basi ukafanye hivyo.
Ah, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli. Unajua ukishapata namba afu mtu ukiongea naye inakuwa ni rahisi zaidi, lakini mimi nilitaka nikushauri kitu kimoja cha msingi sana. Unaonaje ukimtafuta ana kwa ana tu eh? Au unamwogopa kwani?
Hey, come on. Nimekuambia kwamba nahitaji namba. Wewe unanishauri kama nani? Nimesema nahitaji namba, sihitaji chochote kile. Si unanielewa lakini afu ifikia tu inabidi uelewe hisia zangu na uelewe nikikwambia kitu nini namaanisha. Mimi nahitaji namba. Hivyo vitu vingine achana navyo. Wewe fuata namba, mimi nakukubali wewe ni mjeshi, mjeshi nini? Kachukue namba leta hapa mimi nifanye mawasiliano basi. Mambo mengine niachie mimi. Kama unavyonijua, mimi ninachohitaji ni namba. Hata kama nitamtafuta Sofia, lakini naamini Sofia akishasikia tu sauti yangu atakuwa dhaifu kulingana na vile anavyonipenda mimi. Mimi najua madhaifu ya Sofia. Sofia ananipenda sana. Hajawahi kumpenda mwanaume kama mimi hapo kabla. Hebu fanya hivyo basi Nshomile. Vipi, mbona unanifelisha brother? Ah, unazingua bana.
Ah, ndio, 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 siwezi kupinga kitu. Namba utaipata. Ah, nipe muda tu sasa, nipe muda, nikishapata nafasi niende nikatafute namba. Mkuu, siwezi kukubisha kwa lolote. Samahani, nisamehe sana mkuu wangu. Yaani wewe, yaani wewe. Yaani wewe bosi Juma wewe, yani unashindwa kuelewa kabisa. Yaani unashindwa kuelewa kwamba dunia saa hizi imeshabadilika. Dunia iko mbali. Yaani wewe uko unakowaza saa hizi mwenzako Sofia yuko mbali. Wewe unaweza ukahisi kwamba ni ile dunia ya mwaka jana. Sofia saizi yuko mbali. Sofia ni bosi. Sofia ni doni. Ni Madam Sofia, tena sio Sofia kama unavyofikiria wewe. Sofia ni maji marefu. Yaani wewe unajisumbua tu. Sasa akisikia sauti yako hiyo, sauti yenyewe nzito kama zege. Yaani wewe umeshajichanganya, umeshalikoroga, inabidi ulinywe tu. Yaani kwa Sofia unaogelea kwenye mwamba, yaani unaogelea kwenye mwamba live kabisa.
Kwa Sofia, Sofia hayuko hivyo kama unavyofikiria wewe. Na Sofia anaongea na watu wazuri kama sisi, sio wewe mjinga mjinga. Sofia alikuwa na kesha analia, anakulilia, anakubembeleza, unajiona keki, keki oh. Unajiona keki mama. Sofia saizi ni tajiri mkubwa mno. Yaani kwanza siku ukimwona sijui itakuwaje. Na mimi hata sijataka kukuambia, nilikuwa nataka nikushauri, nikufanyie mpango uende ofisini ukamuone, lakini umejifanya mjuaji, maneno mengi. Ujanja wako ni mimi. Mbona huna ujanja kutafuta namba? Namba nitaipata, lakini kwa Sofia ng'oo, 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 humpati ng'oo.
Mke wangu kipenzi, nimeamua kukukodishia eneo hili maalum kabisa, eneo special. Kuanzia sasa harakati zako, mishe zako, pilika zetu zitakuwa hapa. Najua kwani unaweza ukajiuliza mbona tumetoka kule tuko hapa na kwani tumetoka tena tukaja hapa, lakini ni hadithi ndefu sana. Ila usijali, ni jambo la kheri tu. Mimi nimeona hili eneo ni eneo tulivu. Kwanza hakuna mwingiliano wa watu kabisa, hakuna makelele wala hakuna watu wanatuchola chola kila mara. Kwa hiyo tutaishi vizuri kabisa, tutaishi kwa amani. Kazi kwako sasa, upende kuunguza unguza, kukaanga kaanga, kujiachia, fulu kujiachia. Eneo hili ni eneo salama kabisa, halina jamu yoyote.
Kweli mme wangu ni eneo zuri na nimelipenda, lakini kwani tunahamahama mme wangu? Na ni kwa nini tusiende kwenye nyumba yetu tukajiachia huko? Unajua hapa kwanza tunatumia pesa nyingi.
Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Swala la kuhamahama ni vile ambavyo utaratibu wangu nimeweka kabisa kwamba mpenzi wangu hataki kuzoeleka mahali. Ukikaa sehemu ukazoeleka sana huko na mke wako, si unajua matatizo ya watu tena. Watu wana vijicho, watu wana maneno machafu, watu wana husda. Sasa ndio vitu ambavyo naviepuka. Lakini pia mpenzi, kuhusu swala la pesa, swala la pesa kwangu sio tatizo. Pesa sio tatizo. Kwani lini mimi nishe kukuomba hata senti yako, labda leta hapa tuongezee hiki, labda gharama ya hoteli au ya chakula na vitu vingine? Si hamna mpenzi. Wewe utakula, utalala popote unapopataka, pesa ipo. Na pesa zote zilizoko kwenye akaunti zangu za benki, hisa na vitu vingine, hizi special kwa ajili yako, ni pesa zako. Tumia uwezavyo, kula uwezavyo, lala upatakapo, vaa unachokitaka. Na relax kabisa, relax tafadhali. Yaani ni kuombe uwe huru. Agiza unachokihitaji, kula unachokihitaji, tumia unachokipenda, vaa vazi linalokuvutia. Mama, nikiwepo mimi hauna haja ya kuanza kuuliza swala la pesa. Yaani pesa kwangu si nikwambie kitu gani. Unajua naweza nikakwambia vitu vingi sana. Okay, najisifia, lakini sio kwamba najisifia, ndio uhalisia wa maisha yangu. Si unanielewa?
Sawa mme wangu, mimi nimekuelewa. Na wala sio kwamba labda na hofu na pesa, hapana. Najua una pesa nyingi sana. Hata kama tuseme kila siku tunaenda hoteli nyingine, najua unaweza kumudu gharama zote. Katunzi wangu, nakuamini sana na nakupenda sana. Wewe ndo dereva wa maisha yangu, na hakuna mwingine nayemtegemea zaidi yako. Lakini mimi nilikuwa nauliza tu kuhusu kwenye ile nyumba yetu uliyosema, labda bado mwenzangu haujapanga tuhame. Huenda mme wangu bado unataka tuendelee kula bata, basi na mimi ngoja nitulize mshono nile bata. Nipo na katunzi wangu, wasiwasi wangu wa nini? Ana jamani, nishinde kunenepa tu jamani. Hani, hani, nakupenda sana hani wangu, my sweetheart, my everything, no one like you.
Swala la kuhamia hilo halina shida. Mimi pia nahitaji tuhamie kwenye nyumba yetu, lakini niliwaweka watu wa garden, au niseme watu wa bustani. Nilihitaji wapambe bustani nzuri pale nyumbani. Alafu pia watu wanatuchelewesha ni wale watu ndo wapo wachimbe dimbwi la swimming pool.
Na zile system za maji zile. Kwa hiyo hawa ndo wanatuchelewesha, kwa sababu nachohitaji mimi tunapohamia pale nyumbani kila kitu kiwepo, garden iwepo, miti mizuri, maua mazuri, kwa kuna mvuto basi angalau. Lakini pia nimegundua kwamba wewe una kipaji cha kuogelea kiko ndani, kinahitaji mvumbuzi wa kukivumbua. Kwa hiyo nahitaji nikivumbue hicho kipaji cha kuogelea, ndio maana kujenga swimming pool nikufundishe kuogelea, baadaye uje kuwa mwogeleaji maarufu East Africa na duniani kwa ujumla. Awe mpenzi hupendi?
We, naachaje sasa kupenda ile siku ulivyonifundisha, kwanza nilifurahi sana. He, kweli mume wangu jamani, ananiwazia mimi vitu vikubwa vikubwa jamani. Na ninavyoonekana mimi nitakuwa kiongozi wa kuogelea. Yaani mimi nitakuwa nawaelekeza watu mume wangu. Fanya hivyo, umenifurahisha sana kipenzi jamani. Hapa nimekuelewa. Yaani hapa mume wangu nimekuelewa jamani. Mwah. Hivi sasa huyu anataka kuwa chizi. Sasa inakuwaje anamfuata mamangu? Kwa akili zake anahisi labda mimi bado nampenda, bado namfikiria. Yaani angejua hata moyoni mwangu hayumo. Yaani sija hata kumfikiria kabisa. Yaani nadhani ana yale mapenzi ya zamani kwamba labda bado namfikiria, ananifanya nilie. Hizo zilipendwa baba. Je, hizo zilipendwa. We sasa hivi waza tu maisha yako mengine, mimi na maisha yangu kuya furaha. Na maisha yangu mazuri sana Jay. Nikwambie tu, siku ukirudia kumsumbua mamangu, nitaita hadi polisi, nitaitisha polisi wakukamate wakuweke ndani. Sitaki mazoea na familia yangu. Sikuhitaji, sitaki hata kukuona. Yaani angejua maji yashamwagika hayazoleki, kuliko nirudi kwake ni bora nife.